Serikali imesema itaendelea kuweka mazingira mazuri ya kisheria na kisera ili kuwezesha sekta ya habari na utangazaji hapa nchini kuzidi kupanuka na kustawi. Tupate taarifa zaidi.
Rais Jakaya Kikwete amesema hayo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa studio za kisasa za televisheni zinazomilikiwa na Azam TV, ambapo amesema studio hiyo iliyogharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 31 itafungua fursa mpya ya vipindi vyenye ubora wa hali ya juu. Amesema serikali inathamini mchango wa sekta binafsi katika uwekezaji, ambapo amesisitiza kwamba uwekezaji mkubwa uliofanyika katika ujenzi wa studio hiyo ya kisasa pia ulete matokeo makubwa hapa nchini.
Serikali inathamini sana mchango wa sekta binafsi, sekta ya habari na utangazaji nchini. Kwetu sisi sekta ya habari ni mmoja mhimili mkuu wa demokrasia nchini, lakini mmoja wa nyenzo kuu ya kusukuma maendeleo ya nchi yetu kwa nyanja zake mbalimbali.
Kwa kipindi cha miongo minne sasa tangu tumeanza shughuli za kuwahudumia Watanzania katika nyanja tofauti, ubora, upatikanaji wa uhakika na gharama nafuu imekuwa mwongozo wetu katika biashara zetu.
Katika kipindi hiki kifupi, Azam Media Group imefanikiwa sana kupata ufanisi wa kuridhisha mno katika kuweza kujijengea heshima na kufahamika vyema hasa katika utangazaji wa michezo, hasa hasa mpira wa miguu. Pamoja na kuanzishwa kwa timu ya kandanda ya Azam ambayo nayo kwa kipindi fupi sana imeweza kupaa hadi kunyakua ubingwa wa kandanda nchini hapa, kwani hivi sasa ndio klabu bingwa ya kandanda nchini Tanzania. Uongozi wa SSB ukaonelea uimarishe ari hiyo ya kuendeleza michezo nchini kwa kwenda hatua moja mbele.
Studio hizo zilizopo Tabata jijini Dar es Salaam ni za kisasa zaidi katika eneo zima la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. David Ramadhan, Channel 10.